Tupeni Samsoni, vinginevyo tunawaangamiza. Wale Wayahudi wakawambia, Bwana subirini tukawachukulie Samsoni. Wayahudi wakamfata Samsoni mpaka kwenye mwamba aliyokuwa amejificha. Ndugu zake wakaenda kumchukua kwenye mwamba. Biblia inasema wakamwambia Samsoni, Wafilisti wanakutaka wakuangamize, tunataka tukufunge kamba tukukabidhi kwao. Ndugu zake ndio wanamfunga kamba. Ndugu zake Samsoni wakamfunga kamba, wakamfunga kamba. Samsoni akawaambia, Bwana naomba mniapie msije mkaniua. Wakamwambia, tunakuapia kwa jina la Yehova hatutakuua, ila tutakufunga sana. Ndugu wanafunga sana. Wakamwambia tutakufunga sana. Biblia inasema wakamfunga, wakamfunga ndugu zake wakamkaza. Walipomkaza ndio wakaenda kumpeleka sasa, wanaenda kumkabidhi sasa kwa Wafilisti. Hana msaada nini? Amefungwa sana. Alipofika pale, Wafilisti walipomwona kwamba leo Samsoni kafungwa na ndugu zake wenyewe, wakaanza kuruka, hey! Hey! Tumeshakabidhiwa mali iliyofungwa tayari. Wakamkabidhi Samsoni mikononi mwa Wafilisti. Wafilisti wakaanza kufurahi, aliyetutesa leo tumefungiwa wenyewe. Biblia inasema Wafilisti walipopiga kelele ya furaha kwamba tumempata Samson, walipopiga kelele ya raha, yani wamejisahau, wow, tumempata, tumempata, kelele. Mungu mbinguni akasikia kelele yao. Biblia inasema ghafla Roho wa Bwana akashuka juu ya Samson, akazikata zile kamba pa. Halafu alichofanya akabeba taya. Hakuwa na silaha, lakini Roho wa Bwana akishuka juu ya mtu, kila kilicho karibu kinakuwa silaha. Akabeba, akapiga watu 3,000 wakatandikwa. Nashangaa kweli. Nafundishwa nini? Wale wanaposhangilia kwamba wewe umemalizika, ndiyo biashara inaanza. Wale ndugu zako watakapoona kabisa ndiye amemalizika, na kwambia ndiyo biashara inaanza kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo mtu yeyote aliyeandaa mabaya juu ya maisha yangu namfyeka kwa jina la Yesu. Wacha niteremke hapo. Alafu wewe uliyekuja mgeni mgeni unasema nimeona anafananaje, basi na kusogelea uone anavyofanana. Anafanana Mungu au anafanana nani? Utajua mwenyewe anafananaje. Unaona? Kwa hiyo anakuwepo mtu, hebu sema ni mtu. Mtu huyu anatumiwa na shetani kukufunga wewe. Mtu huyu ndiye anatuma vitu vinakuja kwako. Ukitaka kumaliza tatizo lako unashughulika na yule mtu. Ukimfyeka yule mtu unamaliza biashara. Hebu inamisha kichwa sasa, useme maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote kwenye familia yangu anayetumiwa na shetani kuniletea magonjwa au balaa au mikosi au laana, kuanzia leo ninamfyeka kwa damu ya Yesu. Natangaza mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kuhani yeyote wa kichawi aliyekuja kwenye maisha yangu kuharibu biashara, kuharibu kazi, kuharibu ndoa, kuharibu safari, namfyeka kwa damu ya Yesu. Binadamu yeyote anayetumiwa na shetani kuharibu maisha yangu, ninamfyeka kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa damu ya Yesu, kila aliyetuma mashetani kwenye maisha yangu ninamfyeka kwa damu ya Yesu.
Mashetani wote, majini yote, balaa zote, mikosi yote, aibu ya kutengeneza, ninaiteketeza kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila kazi ya makuhani wa shetani, kuhani mwanamke, kuhani mwanaume, kuhani mtoto, kuhani kijana, kuhani mzee, mtu yeyote aliyepanga vita ya kuniteketeza, kwa damu ya Yesu ninamrudishia yeye. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabomoa madhabahu aliyoijenga ya kuharibu biashara yangu na familia yangu na ndoa yangu na watoto wangu. Kwa jina la Yesu ninabomoa kwa jina la Bwana kila silaha itakayofanyika juu ya familia yangu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Silaha ya kifo, silaha ya wenda wazimu, silaha ya magonjwa, silaha ya balaa, silaha ya laana haitafanikiwa. Kila aliyeloga watoto wangu, familia yangu hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini Misri, Iraki, Syria, maeneo yote yaliyokuwa ya Kikristo yakawa ya kishetani? Jambo la kwanza ni kwa sababu makuhani wa kichawi wa shetani waliinuka katika nchi hizo, na Wakristo hawakujua, wakafikiri huyu ni mwanasiasa au ni binadamu anayetaka kuibadilisha sheria kwa ajili ya uzuri wa nchi. Kumbe alikuwa ni binadamu mwenye interest binafsi ya kubomoa nchi hizo zikaharibika na Ukristo ukateketea. Kwa hiyo wenye uwezo wa kuteketeza nchi ni makuhani. They are human being with satanic interests. Ni binadamu lakini anakuwa na interest ya kukuharibu mwenyewe. Sasa watu wanasema hivi, unajua shetani mimi hawezi kunishambulia kwa sababu hawezi kuingia ndani yangu kwa sababu mimi nimeokoka. Hilo jambo ni kweli kabisa. Shetani hawezi kuingia ndani yako kwa sababu wewe umeokoka. That is the fact and that is true. Ni kweli. Ila kuna jambo la kuangalia. Shetani ana namna mbili ya kumshambulia mtu. Shetani na wachawi wanaweza kukushambulia wakiwa nje yako au wakiwa ndani yako. Kama wewe ni mtu wa Mungu, hawawezi wakaingia ndani yako ili wakushambulie, hawawezi. Lakini wanaweza kukushambulia wakiwa nje yako. Kwa mfano, tumesoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Huyo mchawi anamrushia mkuu wa mkoa uchawi, lakini hajaingia ndani yake. Tukisoma kwenye Zakaria ile sura ya 3 utaona imeandikwa, kisha akanionyesha kuhani mkuu Joshua amesimama mbele za Bwana na Ibilisi amesimama mkono wake wa kuume ili apate kushindana naye. Unaona, Joshua amesimama mbele za Bwana anahubiri, lakini shetani amesimama mkono wa kuume, hajaingia ndani ya kuhani. Huyu kuhani alikuwa leo kama askofu mkuu. Shetani hajaingia ndani, lakini amesimama nje, alafu anashindana naye. Tunaanza kuona kumbe kwa mtu wa Mungu mashetani, wachawi, waganga wanaweza wasiingie ndani ya mtu, lakini wakasimama karibu na wewe ili washindane na wewe. Namna ya pili ni mtu anatupiwa mashetani yanaingia ndani yake. Majini au mashetani yanapoagizwa kuingia ndani ya mtu, yameelekezwa cha kufanya. Yanaambiwa ingia ndani yake, umfanye huyu awe kichaa. Ndipo hapo mtu anaanza kujisikia anataka kukimbia. Anakwambia, mchungaji, kwa nini nashangaa mimi najisikia kukimbia?
Lakini kwa sababu kuna mashetani wameingia ndani yake, wanatenda kazi wakiwa ndani yake. Kwa hiyo mchawi anaweza kutenda kazi akiwa ndani ya mtu au akiwa nje ya mtu. Ndiyo sababu ukisoma kwenye Biblia utajifunza hayo. Yesu alipokuwa duniani alitoa mashetani. Nini? Shetani anatenda kazi akiwa ndani ya mtu na anaweza kutenda kazi akiwa nje ya mtu. Kwa hiyo unaweza kusema mimi mchungaji, kwa kweli sio shetani anayenishambulia kwa sababu mimi nimeokoka. Ni kweli shetani hawezi kuingia ndani yako hata kidogo, lakini shetani ana uwezo wa kucontrol mazingira yako, ana uwezo wa kushambulia mazingira unayokaa. Mfano, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 19. Maneno haya yameandikwa na Mtume Paulo. Anasema hivi: mimi Paulo nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Unaona, Paulo alikuwa anataka kwenda katika nchi ya Wathesalonike, shetani akamzuia. Sasa shetani alimzuiaje? Shetani anamzuia mtu hivi: unataka kwenda mahali alafu kikwazo kinatokea. Unataka kuomba visa, unanyimwa visa. Unataka kusafiri, unanyimwa visa ya safari. Unataka kuomba mkopo, kwa sababu zisizoonekana unanyimwa mkopo. Unatakiwa uchaguliwe, kwa sababu zisizoonekana unashindwa kuchaguliwa. Shetani akishindwa kutenda kazi ndani yako, anatenda kazi kupitia wale watu wanaokuzunguka. Wale watu wanaotakiwa kukuchagua hawakuchagui. Wale watu wanaotakiwa kukupa tenda hawakupi tenda. Wale watu wanaotakiwa kukusaidia hawakusaidii. Kumbe shetani anatenda kazi kwao. Sasa unaweza usilogwe wewe, lakini akalogwa mtu anayetakiwa akusaidie. Ndiyo maana unaweza kumwona mtu anasema hivi, mchungaji, mimi nashangaa kila mtu akiniahidi jambo huwa hawezi kutimiza. Kwa nini? Anapokuahidi jambo, wao wanajua utapata fedha. Wakiyatuma mapepo kwa yule aliyekuahidi, wanajua wamekuweza wewe, wanashindana wewe kwa namna hiyo. Kwa hiyo shetani anaweza kutenda kazi akiwa ndani ya mtu, akiwa nje ya mtu. Na wachawi vile vile, na waganga vile vile, na washirikina vile vile, wanaweza wasiingie ndani yako, lakini wanayatuma mashetani, wanayaambia nenda ukaingie kwa bosi wake, ili bosi wake amfukuze kazi. Ndiyo maana unapokuwa unaomba, uwaombee na wengine wanaokuzunguka. Usijiombee wewe tu, muombee mama yako, muombee mumeo, waombee watoto, muombee bosi wako, liombee taifa, waombee watu wote, kwa sababu shetani anaweza kumtumia mtu yoyote kuharibu maisha yako. Hebu tuseme wote kwa sauti. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninawazunguka kwa damu ya mwana kondoo watu wote wanaonihusu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila shetani, awe ni pepo au jini aliyetumwa kuharibu maisha yangu au biashara yangu au kazi yangu au ndoa yangu, namfyeka kwa damu ya Yesu. Kuhani wa uchawi, kuhani wa ajali, ninamfyeka kwa damu ya Yesu. Kila aliyetumwa mwenye nia mbaya na kazi yangu na safari yangu na watoto wangu na ajira yangu na chochote nifanyacho, ninamfyeka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakataa kufa kwa sababu ya kulogwa. Kwa damu ya Yesu, kila aliyetuma uchawi umrudie yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi sitakufa, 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 mimi sitakufa kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi sitakufa mara ya kwanza, mimi sitakufa mara ya pili, mimi sitakufa, mimi sitakufa, mimi sitakufa, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi.
Listen to me. Kwa hiyo anakuwa ni mtu. Wewe moyo wako umeongea na mimi. Wewe huyu aliye nyuma yako, moyo wake umeongea na mimi. Mimi nimekusikia na najua ulichoongea, na sio wewe uliyeongea. Na kwa giza, hebu simama wewe hapa, samahani. Na kwa giza wewe uliyemtesa huyu mama, umeongea na mimi ndani ya moyo wako, nimesikia sauti ya moyo wako, na kuapisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu, huna nafasi tena, huna nafasi tena, umtoke huyu tena, uhame ndani yake kwa jina la Yesu. Na kuapisha ile miaka ya kumtesa na kumwonea na kumtumikisha imekwisha. Leo ni siku yake ya uhuru. Leo ni siku yake ya kufunguliwa. Leo ni siku yake ya uzima. Leo ni siku yake ya kuanza safari ya mafanikio. Na kuapisha ewe jini, huna nafasi, umtoke, usimwingie tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu ambaye wewe unamdhania ndiye ndugu, ndiyo rafiki, ndiyo mume, ndiyo kaka, ndiyo dada, lakini yeye ndani ya moyo wake ana nia kabisa na wewe uharibikiwe. Sasa yeye anaweza ama akatuma vitu vikaingia ndani yako ukawa mgonjwa, ama yeye akaamua kutuma vitu viwe vinazunguka kwa wale wanaotakiwa kukusaidia. Kwa mfano, unataka kazi, anatuma kwa wale wanaotakiwa kukupa kazi, wanabadilisha mawazo. Unataka kusafiri, anatuma, ana control mazingira yako. Unaona, Paulo alisema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza, lakini shetani akanizuia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu aseme kwa jina la Yesu. Wale wote waliopanga vita ya kichawi au ya akili juu ya maisha yangu, ninawashinda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashinda mwanaume, nashinda mwanamke, nashinda mtoto, nashinda kijana, nashinda mtu yeyote aliyepanga vita juu yangu, na kuhani yeyote wa kichawi, namfyeka leo, namteketeza leo. Hebu kila mtu asimame sasa. Hebu naomba kila mtu sasa usimame. Tunataka kuomba kwa pamoja. Tunataka kuomba nini? Unamfyeka. Usiseme namwombea, useme namfyeka. Kama unaweza kumtaja jina, unamtaja jina. Unasema namfyeka mtu yeyote anayetumiwa na shetani kujaribu kuharibu maisha yangu, awe ni baba mdogo, awe ni ndugu, awe ni rafiki, namfyeka kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Kila mtu inua mikono yako juu, tuombe kwa ajili ya vita na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Anza kufyeka sasa, anza kushindana, omba kama askari wa Yesu. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na kuhani wa kishetani, na kuhani wa kishetani, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, toka kwa Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba umsaidie huyu kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kuapisha, na kuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Vunja kuanzia leo. Hebu anza kufyeka sasa, anza kufyeka, fyeka kuhani wa giza, wachawi wote, waganga wote, wasoma nyota wote, wasihiri wote, watabishaji wote. Amuru kuanzia sasa, balaa zote zihamie kwake, mikosi yote ihamie yake, anayotaka yakupate wewe yamtake yeye. Shindana sasa, anza kufyeka. Unayo mamlaka. You have the power, you have the power in the name of Jesus, in the name of Jesus. Simama kwa mamlaka ya Yesu sasa, anza kuomba. Yandakaparataka-pashapa, yaratakaparatukushapa, yandalalakaparatakapa, yaratakashakapa. Nachukua mamlaka juu ya kazi za giza, juu ya uweza wa giza, juu ya mamlaka ya giza. Nachukua mamlaka kwa jina la Yesu. Shandalakapasapa. Ratatatata. I take authority of all powers of darkness katika jina la Yesu. Nachukua mamlaka. Hebu anza kuwafyeka sasa. Fyeka waganga wa kienyeji, fyeka wachawi, fyeka wasoma nyota. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Fyeka kuanzia leo. Shanda kapapaparatapa yatakasakapa. Pray in the name of Jesus. Shando kosakapapa. Fyeka kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shanda kapapapa. Fyeka. Huyu ndiye anayetuma magonjwa, huyu ndiye anayetuma laana, huyu ndiye anayetuma mikosi. Fyeka kwa jina la Yesu. Shanda kapa shapa yaratatakapa beria la baba shutukusapa. Fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka wakala wa magonjwa, fyeka wakala wa balaa, fyeka wakala wa laana, fyeka wakala wa kifo, wateketeze, wafyeke kuanzia leo. Nasimama kinyume na wakala wa balaa zote, wakala wa mikosi yote, wakala wa laana zote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kinyume nao. Let's pray now. Let's pray in the name of Jesus. Stand against all powers of darkness, ruling spirits, authorities of darkness, in the name of Jesus. Priests, priests of darkness, katika jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Funga kuanzia leo. Fyeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba. Yandakaparata papa, yaratata shaka papa, yandululuko shaka papa, yaratata shaka papa. Na fyeka kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu. Wafyeke, simama kinyume na wao. Tumia mamlaka ya jina la Yesu, by the blood of Jesus, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kufyeka kuanzia leo. Teketea, teketea, fyeka kwa jina la Yesu. Wakala wa giza, kuhani wa giza, kuhani wa dhambi, kuhani wa uharibifu, kuhani wa kifo, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuangamiza kwa jina la Yesu, na kuharibu kwa jina la Yesu. Teketea, anza kumfyeka, anza kumteketeza, anza kumwinamisha. Wainamishe wote waliofanya vita juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Fyeka wote. Shanda kapapapa, yaratatata shapa, yutoko shaka papa, yarapapapapa. Tumia mamlaka ya jina la Yesu. Shanda yatokosapapapa rita kapapapa. Fyeka, fyeka kwa jina la Yesu. Shandokosakapapa ndoloko shapapa. Fyeka kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu. Hera toko shaka. Stand with authority in Jesus' mighty name, in Jesus' holy name, in Jesus' precious name. Vunja kwa jina la Yesu na teketeza wenye nia mbaya na taifa la Tanzania, na vunja kila mamlaka zao kwa jina la Yesu, na haribu kila kazi, na haribu kila mipango, na haribu kila mbinu iliyo kinyume na nchi yetu. Teketeza kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, teketeza kuanzia sasa, shambulia in the name of Jesus. Shando kosakapa perandokosha, vunja kwa jina la Yesu, haribu kazi zote kwa jina la Yesu. Shando kosakapa beria masoko shapa beria tatatapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na haribu kazi zote, na haribu nguvu zote, na haribu uweza wote, makuhani wa giza, makuhani wa ibilisi, makuhani wa Lucifer, makuhani wa giza, vunja. Shanda kapapapa yatakapasatata beria masoko shatata yandalala kapasapa reta tata papa, vunja kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu. Shando kosaka papa beria masoko shapa beria taka papa beria taka papa.
Rekarabandarabasegere. Vunja kila wakala wa shetani, vunja kila makuhani wa giza, vunja kila vipeperushi vya giza, vunja kila jambo la giza katika jina la Yesu. Vunja kila mawakala wa giza, kazi zao, biashara zao, shughuli zao, mawazo yao, vitabu vyao vya maongozo katika Jina la Yesu, na viangamiza kwa jina la Yesu. Vunja kila kazi ya shetani. Rikarabandarabasekerere, rikarabandarabasakarabandarabasekerebe. Fyeka kila wakala wa kishetani, fyeka kila wakala wa giza katika jina la Yesu. Mahema yao walioyatenga kila sehemu ya mji, mahema ambayo wameyatenga katika jiji la Dar es Salaam, mahema ambayo wameyatenga katika mji wa Kawe, mahema ambayo wameyatenga katika wilaya ya Kinondoni, mahema ambayo wameyaweka katika sehemu yoyote ya jiji la Dar es Salaam, katika jina la Yesu tunaiangamiza kwa moto, katika jina la Yesu tunaangamiza kwa moto, katika jina la Yesu. Na kwa damu mwanakondoo, kwa damu mwanakondoo, kila nguvu ambazo wakala wa giza wamejivika, kila nguvu ambazo wakala wa giza wamejiwekea katika jina la Yesu, tunapurua nguvu zao, tunapurua uwezo wao, tunapurua mamlaka zao, tunazipurua zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila moyo ambao wamepandiwa, moyo wa kunena, moyo wa kupanga, moyo wa kutenda, moyo wa kusonga mbele katika jina la Yesu, moyo huo tunaupurua, moyo huo tunaupurua, moyo huo tunaupurua. Tunakwenda kama mtu mmoja, tunatoka kama mtu mmoja, tunatoka kama silaha mpya, tunatoka kama mamlaka mpya. Tunapurua mioyo hiyo katika jina la Yesu, tunapurua makazi yao katika jina la Yesu, tunapurua uwezo wao katika jina la Yesu, tunapurua sababu zao za kuishi katika jina la Yesu. Na kwa damu ya kondoo, kila mipango, ama ni vitabu wanaovitumia, ama ni wakala wanatumia, katika jina la Yesu tunafyeka anga yao, ama ni anga ya ardhini.
Kwenye masomo, mahala popote, ninainua mikono kwa Bwana. Nasema, Bwana, teta nao wanaoteta nami, sema nao wanaosema nami, kwa